Watazamaji wetu, tunawashukuru sana ni kwa sababu ya kufungulia luninga yako ya EBN. Ni siku ingine nzuri, siku ya Jumatatu ambayo Mungu ametubariki nayo. Nataka nikusalimie ukiwa pale nyumbani kwa salamu za Kristo. Praise the name of the living Jesus. Nataka kuamini ya kwamba umekuwa na weekend nzuri ya baraka, nami pia Bwana amekuwa mlinzi, amenibeba, amenitetea. Na sisi wote tunazo shukrani kwa sababu ya Mungu kuturuhusu na pia vile vile kutuwezesha kuweza kuingia katika wiki nyingine, wiki nzuri, wiki ya baraka, na tunasema jina lake Mungu liweze kutukuzwa. Basi nakukaribisha kwa ibada hii, kwa rasali hili moja ambalo tutaweza kulitoa ili tuweze kufanya our devotion before God, tuweze kuinua jina lake Mwenyezi Mungu, tuweze kumuhimidi, kumtukuza, vile vile tuweze kumimina mioyo yetu mbele zake, tukileta maombi yetu, maabudio yetu, ibada zetu, na tuweze kuinua enzi na utukufu wa Bwana. Vile vile kwa neema ya Bwana tutakuwa na wakati mzuri wa kuweza kulisikiza neno lake. Basi ukiwa pale nyumbani, wale wanatazama kupitia mitandao ya kijamii ama njia yoyote ile ambayo unatumia kutazama, I want to welcome you warmly kwa hii kipindi. The Lord bless you, the Lord do you well. I want to promise you the name of Jesus, Bwana ataweza kukubariki, atabadilisha maisha yako, atakusongesha hatua ingine ya juu kwa neema yake na kwa utukufu wa jina lake. Naitwa Pastor Patrick Njau, mimi ni mchungaji, kanisa linaitwa Ebenezer Grace Ministry, tuko pale Baraka Morem. Pamoja nami ni watumishi kutoka the same church na tunawakaribisha sisi wote. Basi tungetaka kuanza kipindi hiki chetu siku hii ya leo kwa kuweza kumshukuru Bwana kwa sababu ya kutuhifadhi. Pia wewe utamshukuru kivyako kwa sababu amekulinda na amekutunza. Na hivyo basi hata kabla tujaomba maombi corporate, maombi ya pamoja, nataka nikupe sekundi chache uweze kufungua moyo wako mbele zake Bwana. Just tell him thank you for what he has done for you. Kuna wengi hawaku make through the weekend, wengine walipatana na majanga, wengine wako hospitalized, but you are there, you are safe, you are well. Hata kama wewe ni mgonjwa, Mungu amekulinda bado na atakuponya. So just open up your mouth and tell Jesus thank you.
Asante Yesu,
Father, we honor you.
asante Yesu.
We shetapo zoko yabazande. We bless your name.
Yeah. Oh,
Jesus, we exalt you. We exalt your name.
kuna kama wewe Yesu,
We exalt your name. Asante kwa kunilinda Bwana. Asante kwa kutuhifadhi.
asante,
Asante kwa kutunza maisha yetu.
chanzo cha uhai wako ni wewe.
Asante kwa kutulinda. Asante Bwana kwa sababu hatujajikwaa katika miguu yetu.
Tunasema ni asante, tunasema ni asante Yesu.
Umezuilia nyayo zetu kuweza kujikwaa. Umezuilia maisha yetu na mabaya na mikosi. Tunakuhimidi na tunakuabudu.
Ripa baba mama yande.
So your name. Thank you.
Tendea asubuhi ya leo.
I desire that we pray together, our viewers. Baba wetu na Mungu wetu, siku hii ni siku yako, na wewe Mungu ndio umetuwezesha kuingia katika siku hii iliyo yako. Tumesema ni yako ni kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote aliye na uwezo wa kujiongezea hata sekundi moja. Siku zote ziko mikononi mwako. Weeks are in your hands. Hata months are in your hands.
Yes, Lord.
Miaka iko mikononi mwako. Unaongezea mtu kila dakika kwa mapenzi yako.
Yes.
Unaongezea mtu siku na ingine kwa mapenzi yako. Unaongezea mtu mwezi mwingine wa kuishi kwa sababu ya mapenzi yako.
Yes.
Hata mwaka unasababisha mwaka mwingine tuvuke kwa mapenzi yako.
Yes.
Tukitambua hivi Bwana, tunanyenyekea sana na tunafungua mioyo yetu, tulete sadaka za shukurani, tukitambua ya kwamba wewe ndio umeshikilia nyakati na muda, na hatuwezi kufurahia muda wowote pasipo kuruhusiwa na wewe.
Yes, Lord.
Tunazo shukran asubuhi ya leo.
Oh, yes.
Wengine wanatazama kipindi hiki jioni. Sisi wote tunasema ni asante kwa kuturuhusu kuona siku ingine.
Asante.
Mkono wako umetubeba Adonai, nguvu zako zimekuwa juu yetu.
Umetubeba Yesu.
Ingawa kuna wengine wameinama siku ya leo, ingawa kuna wengine wamegojeka, Ingawa kuna wengine ambao wameumia, ingawa kuna wengine ambao hali zao sio nzuri vile wangetamani, lakini sisi wote Bwana tunazo shukrani mbele zako, ni kwa sababu kuna mengi umetutendea.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kuna wale wamezima roho, kuna wale hawana tumaini katika ulimwengu huu, ni kwa sababu maisha yao yamekatika kwa sababu moja ama nyingine, lakini Yawe umetushikilia na umetubeba.
Yes.
Tunazo shukrani mbele zako, tunakuinua katika enzi yako.
Thank you, Jesus. Oh, yes.
We elevate your throne, O God.
We worship you, Lord.
We exalt you in our hearts, mighty Father.
We give you praise.
We exalt you in our spirits, eternal God.
Nobody but you, Lord.
In the mighty name of Jesus, we exalt you and we lift you up.
We exalt you, Jesus.
Tunakutukuza Bwana, tunaliinua jina lako Simba wa Yuda.
Asante.
Tunasema utukuzwe, enzi yako inuliwe katika mioyo yetu,
Tukuzwe Bwana.
uinuliwe kwa familia zetu na kwa yale umetenda, uinuliwe kwa afya zetu kwa yale umetenda Jehova,
Hallelujah. Yes, Lord.
uinuliwe kwa watoto wetu kwa sababu ya yale unatenda na yale utaendelea kutenda.
Yale umetenda
Utukuzwe kwa taifa letu Bwana, kwa yale uliyotenda, kwa yale unatenda hivi sasa na kwa yale utaendelea kutenda.
tukuzwe Yesu. Oh, oh.
Tumeingia siku hii ya Jumatatu, tumesema uinuliwe siku hii ya leo Bwana, ikiwa siku ya kwanza ya wiki, kwa sababu ya yale tayari umetutendea, yale utaendelea kututendea Bwana.
Hakuna kama wewe,
Tunakuhimidi, tunajiachilia mikononi mwako tukianza juma hili. Bwana, tushike mkono,
Tushike mkono.
tembea nasi Bwana.
Yes, Lord.
Tuna uwezo sisi wenyewe, ingawa wengine wetu tumesoma, ingawa wengine wetu Bwana tuna fedha, ingawa wengine wetu sisi tuna nguvu za kimwili, ingawa wengine wetu Bwana tumeumbwa vizuri, ingawa wengine wetu Bwana tuna mambo mengi tunaweza yatazama, lakini hata hivyo Mungu tunakuhitaji, tunakuhitaji.
Oh, yes.
Hatuwezi kufaulu bila wewe.
Yes.
Tunakuhusisha kwa mipango yetu ya wiki hii, tunakuhusisha kwa biashara zetu.
hatuwezi Yesu. Yeah.
Tunakuhitaji Bwana kwa biashara za wiki hii. Tunaomba kuanza na wewe.
Tunataka
Tukienda mashuleni, wale wanasoma tunaomba kutanguliwa na wewe.
tembea na wewe Yesu.
Wale wanafanya biashara Bwana, tunaomba kutanguliwa na wewe na kushikwa mkono na wewe.
Yes.
Wale ambao wako na appointments wiki hii, wale wanasafiri mahali tofauti within the country and outside the country, God, we all of us need you. We are praying for you to hold our hands. We are praying for you to protect our lives.
Yes, Lord.
We are praying for you to guide us, Jehovah.
Yes,
Marabababa
We are praying for you to take
Lord.
shalamalaganda
over our families.
Oh, yes, Lord.
We are praying for you to take over our hearts.
ribara mana mama mama yandere
Yes,
We are
bobosi
Lord.
praying for you to take over in every situation. We surrender all to you, Jesus.
shale.
Surrender to you, Jesus.
We surrender all to you, Jesus.
Oh, we surrender.
Surrender to you, King
Oh,
We surrender all to you,
of Kings.
we surrender.
Jesus.
Surrender, Lord.
We surrender all to you, Jesus.
We surrender.
Surrender, King of Kings.
We surrender to your presence.
We surrender all to you, Jesus. We surrender our hearts to you.
Surrender.
We surrender our lives to you.
Surrender.
As we begin this new week, Jesus, we surrender all.
Oh,
Yes, come on, let's tell him we surrender our viewers. Let's surrender our lives, our businesses. As we'll be making this song, surrender your life to Jesus this week. Surrender your family. Surrender your activities, everything that you're going to do this week. How I pray that you surrender it to Jesus by faith, and He's going to take over.
I surrender all to you.
He's going to bless you. He's going to lead your life. Yes, Lord.
Everything I give to you. Thank you, Holy Spirit of the living God.
Jesus.
I surrender all to you. Everything I give to you. You praise your name. I surrender, Jesus. I surrender all to you.
Nothing.
Withholding nothing.
Say withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender.
I surrender all to you.
Everything, Lord.
Everything I give to you.
I give to you, Lord. Give him your life, Your destiny. I surrender. Say yeah.
I surrender.
I surrender to you.
All
Everything, everything in my life.
Everything I give to you.
I surrender.
I surrender
Thank you, Lord. I surrender myself to you.
to
Everything, oh,
Everything I give to you.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Jesus, Jesus.
Withholding nothing.
Withholding nothing, Lord.
Withholding nothing.
Nothing in my life is all.
Withholding nothing.
My heart is all of you, Lord.
Withholding nothing.
Oh, my praises belong to you.
Withholding
Withholding.
Withholding nothing.
I give you praise.
Withholding nothing.
Thank you, Holy Spirit. We are reading Psalm chapter 20 is a prayer of David. And we are praying the same to our lives this week. As we begin this week, may the Lord answer you in the day of your trouble.
Jesus.
May the name of God of Jacob protect you. May he send you help from his sanctuary
Jesus.
and give you support from Zion. May he remember all your offerings and regard with favor your burnt sacrifices. May he grant your heart's desire and fulfill your plans. May we shout for joy over your salvation, my brother and my sister. And in the name of your God, and in the name of our God, set up our banners. May the Lord fulfill all your petitions.
Amen.
As we begin this new week, this is what we declare, that the Lord will shine his countenance upon your life.
Shine
The Lord will lead you this week. The Lord will give you victory. The Lord will empower you. Kama kuna mtu ambaye ameanza wiki hii akihisi ana machozi, akihisi ako chini, my brother and my sister, I want to encourage you through the word of God. Our God changes times and seasons. All seasons are not the same. Hatupitii majira ya giza kila wakati. Hatupitii majira ya baridi kila wakati. Hatupitii majira ya kutaabika kila wakati.
Oh, yes.
I make a prayer just like the way David made a prayer, and I'm saying, may the Lord answer you in the day of your trouble, and may the name of God of Jacob protect you.
Amen.
May the Lord elevate you, you who is sick. Unahisi una uchungu katika mwili wako. Jua kuna wengine ambao they are devastated. You have struggled with a certain condition in your life and you are wondering, je, kwani Mungu hanisikii? Kwani Mungu ameniachilia? Is there really God? Maybe you are going through pains in your body.
Labda kuna wengine ambao you are even wondering, nitalipaje hospitali? Uko na bilu ya hospitali na unajaribu kushindwa, nitafanya nini? Nitaenda wapi? Nitapigia simu nani? Labda yawezekana hata wamepigia watu simu to a point, wanaangalia simu yako wanakosa kuichukua.
Jesus.
You are going through a hard situation. You are going through a situation of darkness and abandonment. Unahisi ni kama umeachiliwa na wote. I want to tell you, brother and sister, the one who is making your heart to beat, yule anasababisha moyo wako uweze kupiga, God knows you.
Shalama mama mayande. Shalama mama yanda. Yes.
And not only does he knows you, he cares for you and he loves you.
He knows.
Yeye huturuhusu tupitie majira mazito at times, ili wakati atatubadilishia majira, wakati atatuinua, we shall have a reason to believe God exists.
He knows. He knows.
We shall have a reason to rejoice in him. We shall have a reason to put our hope and trust upon him. That is why at times we go through hardships. Maybe you may say it doesn't make sense, Pastor. Mbona nipitie hizi hali ngumu? God glorifies himself in our lives when we pass through hardships. Wakati tumepitia uzito wa maisha, uwezo wa Mungu unaonekana pale. Wakati watu wote wamekudesert, wamekuachilia, wakati watu wote wameenda mbali na wewe, wakati mfuko wako hauwezi kukushikilia, wakati watu wenu hawawezi wakakushikilia, that is the best time for God to show himself as a caring and loving God, as the most powerful God, as the closest God to you.
Hallelujah.
So just hang on, my brother, hang on.
Yes.
Wakati giza inaonekana imeshika sana, that is when mwangaza uko karibu kufika. God changes times, the Lord changes seasons. Majira ambayo unayapitia siyo ya muda wote, siyo ya siku zote. Hata Yesu mwenyewe kuna majira ya alifika, na ni Mungu mwenyewe na ni mwana wa Mungu, akapitia majira ya kusulubishwa msalabani. Hakuwa na mavazi, hakuwa na nguo, aliwekwa uchi mbele za watu. Mama yake alikuwa kando, wanafunzi walitoroka, walikuwa kando, watu ambao walikula na wao na wakakunywa na wao Yesu walimuenda kando. Serikali ya Rumi ikamuingilia. He was alone to a point, akiwa pale msalabani akaona ni kama pia Mungu amemwachilia, na kwa kweli alimwachilia because he became sin.
Hallelujah.
Na akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, Bwana, mbona umeniacha? Mbona umeniachilia? Are you passing through a situation like Jesus where you feel abandoned? Have you been asking yourself, Mungu ako wapi wakati ninapitia hii hali? I want to tell you where God is. Mungu ameketi mahali alikuwa ameketi wakati Yesu alikuwa amening'inia msalabani akiwa peke yake. Mahali hapo ndio ameketi, na diposa na dipo ataendelea kuketi. But I have good news for you this hour, brother and sister. You who is passing through persecution, you are passing through hardship, you are passing through one of your hardest and the most difficult moments.
Oh,
You are passing through one of the lowest moments of your life. You are passing through crisis. I want to tell you, Yesu hakukaa msalabani siku zote. There was a time ya kupitia msalabani, ya kuning'inia pale, and he was patient to the end.
oh, shalale.
Baada ya msalaba kulikuwa na kifo, ndiyo giza iliendelea kuwa nyingi. Baada ya pains akapitia ile giza. Lakini sikiliza my brother, sikiliza my sister, baada ya hiyo alizikwa, but in the third day there was resurrection.
Amen.
Brother, persecution is not forever.
Yes.
Cross is not forever.
Yes.
You not suffer all the times.
Never, never.
Baada ya majaribu yale, baada ya msalaba, baada ya kukaa ameachiliwa na kumwambia Mungu, mbona umeniachilia? The same God ambaye alikuwa anasema mbona umeniachilia msalabani, alimfufua na utukufu siku ya tatu. Kaburi haikuweza kumshikilia. Praise the Lord.
Amen.
Matabara ya kaburi, hata zile majiwe mazito walikuwa wamefunika kaburi nazo, ili akae tu pale na aoze pale. When the time came for God to rescue Jesus from grave, oh, the power of God Reached out to where he was, and the biggest stones was rolled back, not by his own power, but the power of God Almighty. Kaburi haikuweza kumzuilia. Brother and sister, I want to tell you, God is coming through for you. God is coming for you. Huo ugonjwa ambao umekuweka kwa kaburi, umetembelea mahospitali, umepitia shida nzito, umepitia uzito mwingi, and you are wondering, je, Bwana umeniachilia kwa nini?
Yes.
I want to tell you, your third day is coming. God is going to rescue you from that situation. The glory of the Lord is going to shine upon you.
Hallelujah.
After death and persecution, there is resurrection.
Hallelujah.
The Lord is bringing your times. He's turning around your times.
Hallelujah.
You are facing times of resurrection. May the Lord make it happen.
Yes.
Push on, carry on, brother.
Hallelujah.
Don't you give up. Resurrection is just around the corner. Resurrection is just around the corner. Moments of times of glory, times of joy, times of refreshment, times of rains. Hakui na kiangazi siku zote. Today our nation is facing kiangazi, lakini wale watastahimili, kuna majira ya mvua which are around the corner. I want to encourage you, carry on, brother. We pass through situations, but God comes through for us. Utofauti ya yule ambaye ameshinda na yule ambaye ameshindwa ni wale wamekubali kugojea Bwana, wale wamekubali kuvumilia, wale wamekubali kusubiri, wale wamekubali kusema ya kwamba majira haya ni mazito, but I will wait upon the Lord. Nitakunywa hii kikombe hata kama ni kali, hata kama ni kikombe ya machungu, kikombe ya magonjwa. Wengine wanakunywa kikombe ya madeni. Unajaribu kuita watu, they have deserted you. Yes, God wants them to desert you, ili akikuletea wokovu mtu asije akajigamba ya kwamba alikusaidia. Kuna wengine utapigia simu wakose kuchukua, wacha wakose kuchukua, ili wakati Jehova atakuinua juu, hakuna yeyote atakayepokea hiyo sifa na heshima. Mungu peke yake ndiye atatukuzwa. Wengine watakuachilia, wengine watakuabandon, wengine watakuweka chini, but the Lord shall carry you through. The Lord shall hold you up. And when this happens, you shall have the reason to trust God.
Hallelujah.
Na utasema ya kwamba aliyenitetea jana, hata leo atanitetea.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Utakuwa na ushuhuda katika kinywa chako cha kutia moyo wengine ambao watakuwa wanapitia hayo majira.
Yes.
Kama upitii majira magumu, labda umetoka kwa majira magumu, ama kuna majira magumu yanakugojea. We alternate like that. We all go through situations. Situations changes, ili tuweze kutiana moyo, tuweze kutiana nguvu.
Hallelujah. Yes. She
So we are going to worship this God, huyu ambaye anatuinua juu, anatuinua kutoka kwa utelezi, anatuinua kutoka kwa hali ya chini.
Ramama. Oh,
Brother, there is power in praising God.
oh.
There is power in worshiping Him.
There is power.
Tukimuinua atakuinua.
There is power.
Ukimuinua atavunja pingu, atavunja mikanda, ataondoa uzito, milima itayeyuka.
There is power.
Kwa hivyo tutaongozwa na the praise team, and we are going to elevate this mighty man of war. We are going to exalt him above all our warfares. Tutamuinua juu ya vita zote. Atasukuma milima, atapasua gharika, atanenea miali ya moto na itazima, itakosa uwezo. Atanenea mawimbi yote, atayatuliza. So let all of us from deep within our hearts, we suppress our mourning, we suppress our weakness, and we get to elevate the mighty man of war. We exalt Jehovah so that he can fight our battles, so that he can elevate us, so that he can hear us, and he's going to do it in the name of Jesus.
Shale.
So praise him, tuongoze, tumwabudu popote pale ulipo mtazamaji wetu. Join us as we exalt him, as we worship him, as we elevate him in Jesus' name.
You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life.
Is worthless. You're the only pillar that holds my life. No one else like you, Lord. No one else will take your place. Oh,
Mwingine kama wewe Jehova.
you are Yahweh.
Thank you, Holy Spirit.
Hey, your name is Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha, Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Your name is Yahweh. Oh,
You are Yahweh.
oh, you are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Yahweh. Alpha and Omega. Your name is Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Alpha. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Nobody but you, Lord. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Jesus, we call upon your name.
You are Yahweh.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Alpha, Omega. Omega is your name.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful, Jesus. You are worthy, oh, we give you glory. We give you
We give you glory, Lord, honor you.
as we lift the name of Jesus.
We give you glory, Lord, as we honor you.
As we honor you are wonderful.
You are wonderful.
You are wonderful.
You are worthy,
Nobody but you are.
You are
Jesus, we come to say you are.
You are worthy.
Oh, you are wonderful.
You are
Oh, you are wonderful.
You are worthy,
Nobody but you, you are wonderful.
You are wonderful.
You are wonderful.
You are worthy,
You are wonderful.
You are wonderful.
Jesus, you are wonderful.
You are worthy,
Your name is wonderful. Your spirit is You are wonderful.
You are wonderful. You are worthy, O Lord.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Wonderful is your name.
Thank you, Holy Spirit.
Oh, oh,
Asante Bwana Yesu.
wonderful is your name.
Kabla tuweze kumsifu Mungu siku ya leo, naomba nikusomee andiko lingine, na sio wewe tu nasomea, nasoma pia ni kwa sababu ya maisha yangu. Tukiendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka kwa Kristo na kwa neno la Mungu, kwa sababu masikio yetu na masikio yako pia wewe yamesikia mambo mengi, na yale mambo ambayo unayasikia they affect your life. Kuna watu ambao wamejiua sio kwa sababu walifaa wajiue, ama sio kwa sababu mambo yalikuwa mabaya sana, lakini ni kile ambacho masikio yao yalisikia. Masikio yako kile yamesikia kinaingia kwa moyo wako and it affects your life.
Kuna watu walisikia mambo mazito, mengine ni ya ukweli, mengine ni ya uongo. Wengine wakakata tumaini, wakakosa tumaini, wengine wakakata maisha yao, they took away their lives, they killed themselves. Wengine kuna mambo walisikia and they divorced their spouses. Wengine wakatoroka nyumbani, wengine wakaresign kazi because of information. Information is very powerful. Kwa hivyo miongoni mwa mambo mengi ambayo tunayasikia, international news, local news, even from your friends, from your family members, there are a lot of things that has been told to you. Now I want to tell you, there is one source of good news ambazo zinatoka juu kwa Mungu. Na taarifa ile ni taarifa iliyo uhai, ni taarifa ya kweli, ni taarifa tunafaa kuikubali, ni taarifa ya kukubatiwa. Na wale ambao wanaruhusu taarifa hii iongoze maisha yao, maisha yao yananawiri, maisha yao yanakuwa na tumaini. So amidst whatever you are going through, whether good or bad, challenging or smooth or easy, you need to hear what God says about your life. You need to hear the word of the day. And tumekuwa tukisikiza ya kwamba God is going to change our times and our seasons. And there's another word that the Lord is speaking to us this morning or this evening, whatever time you are viewing. And I want you to listen to this information. Bwana kunenea haya this moment. I'm reading Psalm 92. Zaburi mlango wa 92. Nitakusomea ama tutasoma mistari miwili. Mstari wa 9 wasema hivi: maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia. Verse 10, bali pembe yangu umeinua kama ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. I want you to embrace these words as we begin this new week. Pamoja na mengine ambayo Mungu ametunenea. Mungu hutumia watumishi wa Mungu kama mimi na wengine kwa majira tofauti na kwa sababu tofauti. Ameruhusu wewe ukae pale kwa hiyo runinga wakati kama huu na usikilize yale maneno ambayo nimekunenea. Miongoni mwa mambo mengi umesikia. This is going to become an antidote. Itakuwa ya kupingana na every negative information ambayo umeisikia na imekuweka hofu, imefanya moyo wako ufreeze, imefanya maisha yako yakose uwezo na nguvu za kuendelea, kwa sababu labda daktari ametokea na maneno ambayo ni kinyume sana na vile ulitarajia. Labda kazini kuna barua imeandikwa. Hayo ni mambo watu hupitia. But after receiving those informations, kuna mwingine ambaye anaitwa Mungu. He holds our life together. He is the pillar that holds your life and my life. He is the great I am. His name is Alpha, meaning beginning. And his name is also Omega, meaning mwisho. Hapa katikati kuna mambo mengi yatatokea, but let the Alpha, mwanzo, akushike, and yule aitwaye mwisho pia akushike, na utamaliza vizuri. Na hivi ndivyo nakwambia siku hii ya leo. Narudia tena, maana adui zako Mungu, hao maadui zako watapotea. Maadui za Mungu ni gani? Maadui za Mungu ni zile nguvu ambazo ziko kinyume na watu wa Mungu. Kwa maana God is sovereign, huwezi fikia Mungu. Shetani hawezi pigana na Mungu. Kwa hivyo kile shetani hufanya na majeshi wake na magonjwa na uchawi na evil forces is attacking God's people. Mtu akiguza mtoto wako kweli amekuguza. Na kama akiona wewe uko juu sana hawezi kukufikia, ataguza mtoto wako ambaye anakaa weak na vulnerable ili aweze kukuguza moyo wako na maisha yako. Mungu ni mkuu sana. Shetani hana uwezo wa kufikia Mungu hata kupigana na yeye.
Aliteremushwa ghafla. So maadui za Mungu are the enemies of God's people. Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, devil targets watu wa Mungu kupitia magonjwa, kupitia shida, kupitia kufutwa kazi bila sababu, kupitia challenges za kinyumbani. But the Bible says all the enemies of the Lord, but your enemies, behold your enemies, O Lord. This is what the Bible says. Your enemies shall perish. All evildoers shall be scattered. They shall be scattered, brother. All those forces that has been persecuting you, ziwe ni forces za magonjwa, ziwe ni nguvu za uchawi, ziwe ni nguvu za kuinukiwa na kuonewa.
Yes.
These are the enemies of God. Because they are enemies of the servants of God.
Yes.
You can choose to believe this truth. Usiona ni kama wao watesi wako watakaa pale milele wakikutesa. The Bible tells me that the enemies of the Lord shall perish, and they shall, all the evildoers, they shall be scattered. The Lord is scattering them this week. Believe it. Once you believe the word of God, inaanza kukufanyia kazi. You activate the word of God in your life by faith. Those who will believe this truth this morning, it will work out for them. Activating the word. Kama vile simu, ikiwa umeweka new SIM card, haiwezi kukupatia services za M-Pesa until you activate it.
Yes.
So hili neno likisomwa ni neno tu.
Mm-hmm.
Lazima you activate it in your heart by believing.
Yes.
Believe that the enemies of the Lord, your persecutors, the diseases and the evil forces, God is going to scatter them. God is going to bring them down because that's what he says this hour to our lives.
Yes. Hallelujah.
Ya 10 yasema hivi, but you have exalted my horn like that of wild ox. Lakini Jehova umeinua pembe yangu kama ya nyati. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Amen.
Pembe ya watu wa Mungu Jehova ameinua kama pembe ya nyati. You have poured over me fresh oil. Bwana umenimwagilia mafuta mabichi. My brother, Jehova ainua pembe yako wiki hii. Pembe yako itakuwa na nguvu kama ya nyati. Unaweza amini hayo maneno. Yawezekana ulikuwa weak. Weekend umemalizia vibaya. Hata hii siku nasikia hauna uwezo.
Uh-huh.
Jehovah is going to lift your horn. Atainua pembe yako kama ya nyati. Na vile vile anaahidi ya kwamba atakumwagilia mafuta mabichi. Sio mafuta ya jana. Mafuta mabichi means is new anointing. It is new grace to move on. It is new power to progress. Atapatia wewe new ideas. Mafuta mabichi yamaanisha ya kwamba mambo mapya mazuri, mambo ya nguvu. As we begin this new week, we begin it with a high notch, a high notch in faith. Tunaingia katika wiki hii na tumaini kubwa kwa Bwana. Jehova atainua pembe zetu kama za nyati.
Oh, shalala.
Jehova atatumwagilia mafuta mabichi.
Hey, mama, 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 mama.
Wote walio wagonjwa, Jehova kumwagilia mafuta mabichi.
Oh,
Utapata neema ya kuendelea. Hautashindwa kwenye njia, hautaanguka kwenye jangwa, hautaanguka katikati. May the Lord refresh you.
yes. The name of Jesus.
May the Lord empower you.
Yes.
Tunatangazia wiki hii jipya, pembe yetu imeinuliwa kama ya nyati.
Oh,
Watesi wetu sikilizeni. Bible imesema ya kwamba wenye kutenda maovu watatawanyika. Jehova atawatawanya na atatembelea watu wake, atawatia mafuta mabichi, atainua pembe zao kama za nyati. Jehova inue biashara yako. Jehova inue moyo wako.
Amen.
Jehova aponye afya yako, ikuwe na nguvu kama pembe za nyati.
Amen. Yes.
Wewe ambaye ulikuwa umekaa katika hema, hema za kujihurumia, hema za kuomboleza, hema za kulia, hema za kuvunjika moyo, hema za kuchanganyikiwa.
oh, yes. Yes.
The Lord is giving you new strength.
Utakuwa na pembe kama ya nyati, utakuwa na uwezo wa kupiga maadui, utakuwa na uwezo hiyo biashara ipate pumzi, ipate miguu ya kutembea, hiyo kazi yako ipate miguu ya kupaa, ipate mabawa ya kupaa katika jina la Yesu.
Yes.
Kwa maana Jehova ameahidi atakutia mafuta mabichi.
Yes.
You can declare with the psalmist. Unaweza tangaza kama mwandishi wa Zaburi na useme ya kwamba wewe biashara, sikiliza, Jehova kupatia mafuta mabichi, mafuta ya kupata wateja.
Decree and declare.
Wewe afya yangu, sikiliza, neno la Bwana la neno lasema hivi, utapakwa wapakwa mafuta mabichi, utapata afya nzuri, utachipuka kama maua, neema itakuwa juu yako, maisha yako yatasonga mbele.
Yes.
You can choose to believe these words.
Yeah.
Unaweza amini haya maneno, yatakuinua, yatakujaza, yatakuhudumia, yatakubadilisha, yatakuweka tumaini. Usikubali kuvunjika moyo.
Amen.
Believe the word of God. Mungu atainua pembe yako kama ya nyati na atakupaka mafuta mabichi. This is my prayer for you, brother. All you need to do is to believe it. When you believe, it works for you. You doubt it, it becomes nothing to you. We want to celebrate God, yule ambaye ametuahidi haya mambo mazuri, na akasema atainua pembe zetu kama za nyati, na akasema ya kwamba atatupaka mafuta mabichi, na akatutangazia waovu wote atawatawanya. We want to sing songs to him, tuweze kumshangilia asubuhi ya leo na jioni hii, na umuimbie ukimaanisha kwa moyo wako, ukimaanisha ya kwamba ya kale yamepita. You are living in a new era, a new dispensation, a new season.
Yes. Woo. Amen.
Na hii ni wiki yako ya ushindi. Ningetamani tuanze na wimbo ambao ninapenda, unasema ya kwamba mimi ni mshindi. I am an overcomer. You are an overcomer, my brother. We are overcomers. Kama Yesu alishinda msalabani, hakuteswa milele. Baada ya msalaba kulikuwa na utukufu. Hata wewe umekuwa msalabani, lakini msalaba alikaa muda mfupi. Baada ya siku tatu akaingia kwa utukufu na ushindi. Vile vile jitangazie, I am an overcomer like Jesus. Because he overcame, I also am an overcomer.
Amen.
Amen.
Haleluya! Wapi makofi mazuri kwa Yesu jamani? I am an overcomer because he overcame. My victory is guaranteed. I am an overcomer.
I am an overcomer Natamani tukienda kumalizia tuweze kutangaza baraka juu ya maisha yetu kulingana na neno la Mungu ambalo limeandikwa katika Zaburi ya 91. We want to declare blessings over your life, our brother and our sister, as we begin this new week, ya kwamba Mungu aweze kukuhifadhi na kukutenda mema. Kazi ya maisha yako ibariki, kazi ya mikono yako ibarikiwe, afya yako ibarikiwe. Wewe ambaye ulikuwa umeanza wiki ukiwa chini, jikung'ute mavumbi na utembee. Mungu akupe kibali. Hayo maneno ambayo tumeyasoma leo ya kwamba he changes times and seasons, kwamba Yesu alipitia hali nzito, hali nzito, hatimaye baada ya persecution na kusulubishwa akapatiwa maisha mapya ya ufufuo.
Yes, Jesus.
Pia tukaweza kusikia ya kwamba waovu, nguvu zilizo kinyume na wewe, God shall scatter them. Tumeweza kusoma hiyo, na pia tukasikia katika 92, Zaburi ya 92 ya kwamba Mungu atainua pembe yako kama pembe ya nyati na atakupaka mafuta mabichi. Believe this truth as we begin this new week, na uamini wiki hii utatembelea neema na kibali.
Amen.
Nataka kutangaza kuwa Mungu katika maisha yako. Nataka kusoma maneno yaliyo katika Zaburi 91, nikitangaza ulinzi wa Mungu wiki hii yote juu ya maisha yako, siku zote saba. Bwana kufunike. Kumekuwa na mambo mengi katika taifa letu, kumekuwa na mambo mengi ambayo yanatokea kwa watoto wetu, kwa waume zetu, watu wanauana usiku wa hizi wanainuka. Tunaingia miezi ya 11, mwezi wa Disemba, miezi ambayo shetani hujaribu kujitukuza sana. But I want to declare Psalm 92 is your portion. Na nikitangaza haya maneno, you can say amen. Uweze kusema amina. The Bible says he who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. May the Lord make you abide in the shadow of the Almighty.
Amen.
Say amen.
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 I will say to the Lord, you are my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Amen.
Amen.
For he will deliver you from the snare of the fowler and from the deadly pestilence. Amen.
Amen.
Verse 4. He will cover you with his pinions, and under his wings you will find refuge. His faithfulness shall be your shield and your buckler. Say amen.
Amen.
You not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by the day.
Hallelujah.
Say amen.
Amen.
Nor the pestilence that stalks in darkness, nor the destruction that wastes at noonday. Say amen.
Amen.
1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Say amen.
Amen.
You'll only look with your eyes and see the recompense of the wicked. Say amen.
Amen.
Because you've made the Lord your dwelling place, the Most High, who is my refuge. No evil shall be allowed to befall you. No plague shall come near your tent. Say amen.
Amen.
For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. Say amen.
Amen.
On their hands they will bear you up, lest you strike your foot against a stone. You will tread on the lion and the adder, and the young lion and serpent. You will trample under your feet. Say amen.
Amen.
Because the Lord holds fast to me in love. Because he holds fast to me in love, I will deliver him. I will protect him because he knows my way. Say amen.
Amen.
Father, we thank you because you've promised to protect us this week and every single day of our lives. Wengine tunaanza wiki hii tukiwa na uoga, tumetishwa, tumeinukiwa, tunatafutwa tuuliwe na maisha yetu yafanywe mabaya. Tunachukua Zaburi 91 na tunajifunika nayo.
Yes.
Mungu atatulinda.
Yes.
Mungu atakuwa ngao na kigao chetu.
Yes.
Mungu atakuwa ulinzi wetu.
Yes.
Malaika wa Mungu watatufunika, nguvu zao zitakuwa nasi asubuhi, masaa ya mchana, jioni, wengine tukitoka kazini, hata masaa ya usiku, hata tulalapo. Magonjwa mabaya ya moyo, magonjwa ya kushtuka moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kifo, magonjwa ya korona hayatatupata.
Yes.
In the name of blood of Jesus.
Tumejifunika na blanketi ya umungu kwa neno hili la Zaburi ya 91. Tumetangaza it shall be well with us, it shall be well with our lives, it shall be well with our families.
Oh yes. Yes.
In the name of Jesus, say amen.
Amen.
Basi Mungu akubariki sana. Jehova kutendee mema, Jehova kutetee, Jehova kuinue. Don't you fear, the Lord is together with you. Basi tunaitwa Ebeneza, tuko pale Baraka Morem, na tunashukuru sana ni kwa sababu ya wewe ambao umekuwa ukitazama EBN TV, umekuwa ukitazama our programs. You can write us a message. Tuna messages tumekuwa tukipokea. There are also some people who have been supporting this program to help us to pay for it. Thank you so much. And if you are there and you like to stand with this ministry, to stand with this program through your financial giving, through your prayers, kindly do it. There's an M-Pesa number ambayo iko kwa your screen. If you feel compelled to bless us, your offering is highly appreciated.
Amen.
As we come to the conclusion, we want to say the Lord bless you. Uko pale Baraka, ukitaka kujoin our services, you are highly welcome. Tunakupenda na tungependezwa na wewe kuweza kufika pale. Tunawaombea Mungu aweze kutenda mema. We are here every day saa 11 mpaka saa 12 asubuhi na kila jioni saa 4 mpaka saa 5. Ningeomba the praise and worship watuelekeze tukisema ya kwamba I'm no more slave to fear, na useme ya kwamba hautaogopa. Utaanza wiki hii ukiwa wewe sio mateka ya uoga. Usiogope kifo, usiogope magonjwa, usiogope madeni, yatangazie I'm not a slave, sitakuwa mateka wa uoga tena, kwa sababu Mungu yangu, Mwenyezi Mungu atanishika, atanipigania na ataniwezesha in Jesus name. Amen.
You are love me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies till all my fear is gone. I'm no longer a slave to fear. Oh, mama, for I am a child of God. Say, I'm no longer a slave to fear. Oh, mama, 'cause I am a child of God. Oh, I'm no longer a slave to fear. Oh, mama, 'cause I am a child of God. 'Cause I am, 'cause I